Kuelekea katika mchezo wa Yanga dhidi ya Monastir, rais wa Yanga leo aliamua kumtembelea mchezaji wa Young Africans kwa maana ya golikipa Aboutwalib Mshery ambaye alikuwa Tunisia kwa ajili ya kufanyiwa operation wa goti, na Aboutwalib Mshery tayari ameshafanyiwa operation hiyo ya goti, na kama hapo unavyomuona rais wa Yanga alienda kumsalimia na kumpa pole kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaendelea vizuri na kwa ajili pia kumpa matumaini kwamba utapona na utarejea kwenye kikosi cha Young Africans. Tunafahamu kwamba Mshery alipata majeruhi wakati timu ikijiandaa kuelekea kwenye kombe la Mapinduzi Cup kule Zanzibar, lakini hali yake siku hadi siku ilikuwa ikiendelea kudhoofika kiasi cha kwamba kuwapelekea Young Africans kuamua kumpeleka Tunisia, ambapo walipewa taarifa kwamba kuna madaktari wazuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanampa matibabu yaliyokuwa bora. Aboutwalib Mshery mmoja magolikipa ambao alijiunga na Yanga akitokea Mtibwa Sugar, huku akiwa ni sehemu ya kikosi cha pili cha Young Africans baada ya kuwa nambari moja ni Djigui Diarra Mdaka Mishari, nambari mbili ikawa inamdondokea yeye Aboutwalib Mshery. Aboutwalib Mshery ambaye anaendelea kusumbuliwa na majeruhi ya goti na tayari ameshafanya operation, na kama unavyomuona tayari ana magongo yake na operation yake tayari imeshakuwa tayari na yaani tayari imeshakuwa vizuri. Yanga leo watacheza dhidi ya Monastir majira ya saa 1 kamili za usiku huku kwetu, lakini pia Yanga ni mchezo ambao wanahitaji alama tatu ili kujihakikishia nafasi kubwa sana kwenye kundi lao. Kama tunavyofahamu, jana Simba Sports Club alitoa sare, alipoteza kwa goli 1-0, kitu ambacho kiliwapelekea mashabiki wengi wa Yanga wakiamini kwamba leo ndio siku yao ya wao kuhakikisha kwamba timu yao inafanya vizuri zaidi. Kama unavyofahamu, Young Africans moja ya majanti na ni nafasi yao tena kuhakikisha wanafanya vizuri. Uwanja ambao utachezwa unaitwa Olympic, ambao Yanga walipata matokeo katika mchezo dhidi ya African. Sasa wanarejea tena kwenye ardhi hiyo, huku wakizungumza na wachezaji wao kwamba wanataka kuhakikisha kwamba wanapata alama tatu kwenye uwanja huo. Tunafahamu ni mechi ngumu, lakini watahakikisha kwamba tunapata alama tatu. Yanga watapomaliza mchezo wao leo, watakwea pipa kurejea haraka nyumbani kwa ajili ya kucheza mchezo wao dhidi ya KMC, kisha kujiandaa na TP Englebert Mazembe, mchezo ambao unaonekana ni mchezo mgumu kwelikweli. Mazembe naye leo atashuka dimbani kutafuta alama tatu akiwa kwake, na kisha ataanza safari ya kuja hapa Tanzania kuja kutafuta alama tatu muhimu. Tunafahamu Young Africans wao ndiyo timu ambayo inawakilisha pekee kwenye kundi la shirikisho, huku Simba Sports Club wakiwa kwenye kundi la klabu bingwa barani Afrika. Tunafahamu ni mchezo mzuri. Yanga dua na sala zote zinahitajika kuhakikisha kwamba timu yao inafanya vizuri. Wanafahamu umuhimu wa mchezo, wanafahamu ugumu wa mchezo, lakini pia wanaheshimu wapinzani na wamehakikisha kwamba watafanya vizuri. Unamwona ni Aboutwalib Mshery ambaye bado anaendelea na matibabu huko Tunisia. Huenda Yanga itarejea Tanzania na kumwacha Mshery huko huko Tunisia mpaka pale Mshery anapokuwa vizuri, kwa maana ya kukakamaa na kurejea kwenye hali yake.